Tunahimiza katika kanisa hili kufanya kazi kwa mikono yako. Haijalishi unafanya biashara gani, lakini kitu muhimu, fanya biashara halali ili upate mapato halali ya kukusaidia kuweza kutunza familia yako. Katika Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema mwizi asiibe tena, bali afanye kazi kwa mikono yake ili aweze kupata pesa kwanza ya kutunza familia yake, na ile inayobaki amgawie maskini asiyekuwa nacho. Kwa hivi kila mahali tunahimizwa kufanya kazi. Hata Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini pia na yeye alifanya kazi kwa mikono yake. Na leo ni siku maalum tumeitenga kwa ajili ya kuwapa vitambulisho vya biashara ndogo ndogo wale wote ambao wamepata mitaji midogo midogo mahali hapa, na Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa tunasoma majina na wale ambao wapo kati yetu wanaweza kuja. Na wewe ambaye ukupata usikate tamaa. Lengo letu sio kukutaabisha, lengo letu ni kukutia hamasa. Hata mimi sikuanza kufanya biashara, nilikuwa mwalimu wa wajasiriamali. Roho ikaniingia huko huko nilikokuwa nafundisha wenzangu, na mimi nikaanza biashara ndogo, nikaendelea hivyo hivyo mpaka nikafika hapa nilipofika. Unapokaa na waridi unanukia, unapokaa na wafanyabiashara na wewe unaambukizwa hiyo roho ya kufanya kazi. Unapofanya na watu wanaofanya kwa bidii, na wewe unaambukizwa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hivi ni dua yangu na maombi yangu mbele za Mungu ya kwamba kama tulivyo, Mungu akujalie na wewe uweze kupata kwanza mtaji mdogo, na baadaye uweze kupata ile kitambulisho cha Magufuli. Watu wanasema rais wetu, kwa sababu ndio aliyebuni kitu kama hicho, ya kwamba wasisumbuliwe wakina mama, wasinyang'anywe masinia yao ya ndizi mbivu, wasinyang'anywe vikapu vyao vya nyanya, lakini jamani, tuwasaidie na wao waweze kuuza vitu vyao kwa furaha, maana na wao pia ni Watanzania.